Unajua mama, nimekuwa hapa nimekaa sana. Nimekaa tangu juzi, nimekaa huku kwako kwa nyumba yako, nataka jua eh? Nimekuya kumuona peti yangu, peti ya kupo. Afu mimi nimekaa tu hapa leo siku ya tatu. Mkongo anangoja watu kule wamefisha funga matarumbeta, unajua ile naimba matarumbeta wanapiga piga ile ngoma. Wamekaa kule muda siku ya tatu, leo wanangoja mimi ndakwenda kule. Lakini hakuna kitu nimekuya kuona hapa. Peti hakuna.
Kwa hiyo unaona mimi kwamba nimefanya ni makusudi. Mimi nahangaikia mtoto wangu apatikane, wewe unakuja unanipigia tu makelele, unanipigia kwa urafiki. Mimi haya matatizo mimi nimeyapenda. Mimi mwenyewe sijayapenda haya matatizo. Wewe unafikiri mimi siumii juu ya mtoto wangu?
Sio kupenda mama, sio kupenda. Mtu yenyewe iko wapi? Eh? Siku ya tatu nimekaa mu nyumba yako humu, nimekaa hakuna kitu. Ukwe mpilipili kwangu wakati mimi nimetoka Mkongo leo nimekuja Mutizedi kuchukua chombo yangu iende peleke nyumbani.
Mimi mwenyewe nashughulikia mtoto wangu apatikane. Mtoto wangu siku ngapi amepotea apatikane. Na toka umekuja wewe utafikiri ndio umeleta matatizo katika familia yangu. Mara linatokea hili, mara linatokea hili, mara hili, mara hili, ueleweki. Inaonekana kama nyie Wakongo ndio mmeniletea matatizo haya. Mimi sitaki kabisa alafu.
Alishema babu Shanshula Pupeti. Mtu ya TZ ongo sana afu tapeli tapeli ndio nakuja kujua leo.
Kwa mimi ndio nakutapeli wewe kwamba nimeozesha mahali pengine.
Hii hapa mimi nimeisha pigwa juu juu, hii nimeisha tapeliwa, hakuna kitu inaendelea hapa.
Hakuna kupigwa juju wala nini.
Hii ndio imepigwa juu juu hii.
Hamna, mimi nashughulikia tutafute. Baada ya kusema tukae chini tutafute binti yangu amepotea, wewe unaanza tu mambo yako mengine mengine, yani hata sikuelewi kabisa. Na hisi kama wewe ndio unaniongezea matatizo mimi. Mimi sitaki matatizo.
Na kala mtafuta wapi mutize humu? Na hii njia gani na kwenda kuya tu hapa juzi ilipotea. Kuya tu juzi.
Kwa hiyo unanifokea kwamba wewe ndio una uchungu kuliko mimi. Miezi 9 nimemweka tumboni yule. Ulinisaidia wewe?
Sio tu miezi 9, hata mimi mama yangu aliniweka miezi 9 humo, nimekala humo miezi 9.
Unaweza kukuta mama yako hapati shida kama ninavyopata mimi na huyu mtoto wangu.
Atapatia shida wapi? Kufa aisha kufa na pressure. Kala tu kutapeli makuta ya watu. Mtu kuja hapa toa mali, kuja hapa toa mali. Kala tu kutapeli makuta ya watu. Kama mshanipiga msheme basi shimupo kwenu, mnalingia liji yenu, mtakuya kule Kongo kule. Ndapiga kichwa ya mtu risasi, kichwa ya mtu risasi yote kufa.
Nani aje kwenu kule?
Mtakuya. Na miko shiku mtakuya.
Siwezi, nani aje kwenu? Mimi nije kwenu, hatuna shida hiyo, hatuwezi kuja huko.
Mweshi bisha, lakini iko shiku mtakayaga ile hali.
Hatuwezi kuja kwenu sisi.
Shunalinga mko kwenu.
Sio.
Mnakuja ati kunitapeli mimi mtu ya watu, mimi mtu ya Mungu, mtu sina makosa.
Hatuwezi tukaja kwenu, tuje kufanya nini kwenu kule?
Mtoto ya zake nimekosea nini? Nimekosea nini mimi?
Sasa kwenu tuje kufanya nini sisi?
Ndio sio nilikuja kufuata peti.
Wewe ndio una shida umekuja kwetu. Sisi hatuna shida ya kuja kwenu huko.
Hakuna kweli, hakuna shida.
Hatuna shida sisi.
Iko siku mtakuya, mtakuya na
Hatukuji. Hatuji. Bruno dadako hajalala ndani leo. Sasa sielewi, maana siku ya nyuma hii alipata tatizo macho, akawa haoni macho siku 2 3 hizi. Sasa hapa nashindwa kuelewa kwamba labda atakuwa Aneti amemchukua au amepotea kwa sababu haoni macho, amepotea njia ya kurudi nyumbani. Hapo nimeshindwa kuelewa mpaka saizi hapa.
Anasumbuliwa na macho. Kwani mama, dada si alikuja mzima kabisa?
Alikuja mzima ndiyo, lakini sasa toka juzi siku ya tatu leo haoni macho.
Kwa hiyo mama, kweli mtu anaumwa toka lini ndo unakuja kuniambia sasa hivi mama?
Sasa mimi nilishindwa kukuambia, nikajua utakuja, utakuja, nikakuta hujaja. Sasa nikajua si ni mtu yupo, utamkuta yuko tu hapa hapa. Nimefanya maana siku 2 hizi nilikuwa nimetingwa, nikawa nampeleka kwenye maombi kule kwa yule mchungaji nani kule chini. Nimeshinda juzi jana. Leo jana jioni nikakuta hayupo. Katika kutoka toka akatembea tembea kazunguke zunguke, mara hakurudi tena. Sasa leo asubuhi itakiwa niwahi naye kwenye nini? Kwenye maombi. Jana hakurudi mpaka saizi asubuhi nashindwa hata namtafutia wapi. Nimezunguka zunguka hapa mtaani mtaani nimeshindwa kumpata. Sasa na bora ulivyokuja hivi, sisi tufanyeje hapo?
Kwa hiyo haoni kabisa yani.
Haoni kabisa, yani anatumia fimbo hivi, hata ukisema nimevaa nguo hii ina rangi gani, haoni kabisa. Hawezi kukutambua hata kwamba wewe ni nani, ila sauti anaitambua. Ila macho kwamba wewe umevaa ni nguo gani au umevaaje saizi hapo, haoni kabisa mwanangu.
Sawa. Sasa mama, wewe hili jambo niachie mimi.
Sawa sawa.
Mimi nitajua cha kufanya.
Ila unapofanya jambo lolote lile, naomba unishirikishe mwanangu, sawa? Usifanye jambo lolote bila kunishirikisha.
Usijali, wewe umenishirikisha. Mama, wewe usijali. Mimi nitajua nafanyeje.
Naomba unishirikishe, usifanye jambo lolote bila kunishirikisha.
Dada yangu atapatikana. Mimi nitajua nitafanyeje mama.
Ila nakuomba tena lingine. Naomba umtangulize Mungu kwenye ile. Sawa?
Sawa mama, usijali.
Mtangulize Mungu maana Mungu ndio kila kitu. Sawa? Mimi mwenyewe hapa nataka nitoke hapa niende kule kwa mchungaji Nikajaribu kufanya maombi niangalie itakuweje.
Usijali mama. Sawa mama, wewe usijali. Mimi mwenyewe najihangaikia huko, wewe usijali. Dadangu anapatikana.
Sawa. Ila naomba usifanye jambo lolote, lazima unishirikishe.
Sawa mama, usijali mama.
Haya mwanangu.
Sawa.
Nimemficha kwenye pango, lakini naona anateseka sana. Na kama ni mama yangu, si bora nimwachie? Sawa. Je, naruhusiwa kuishi naye? Nitamrudisha duniani, lakini mimi nitarudi ujinini. Sawa. Bibi, mimi ni Aneti. Usimtafute mwanao, niko naye. Mwanao alinitoa tumboni mwake nikiwa na miezi 7. Yote kwa sababu alipishana na baba. Adhabu ndogo nimemsamehe. Kwa hiyo usimtafute,